Uzalendo ni kitu muhimu kwanza hilo. Kwa hivyo vijana mliokuwepo, tutizame kitu nini uzalendo. Sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa kujituma zaidi, na wakati ule maisha ndio tulikuwa ndio hivyo. Gari takwimu tulikuwa hatuna gari kama sasa hivi, lakini tulikuwa tunafanya kazi. Mtu anaweza kaamka huko akasema, ah, mimi napitia pale fulani huko, anaenda kukushana takwimu, akisha anakuja zake ofisini, na tulikuwa tunaaminiwa. Kwa hivyo uzalendo ni kitu muhimu, na nakusudia uzalendo kwamba mtu afanye kazi kilillahi, kwamba mimi naipenda ofisi yangu, nafanya kazi kwa mujibu wa uwezo wangu. Na mimi kitu hicho nilikuwa nimekiweka mbele. Mimi kuumwa hasa kwamba nimeumwa jamani wiki mbili, sijawahi kuumwa kwangu kwa siku mbili moja, siku ya pili niko kazini. Kwa hivyo na walezi wetu waliotulea wakati ule kina Mzee Ali na wengineo, na walikuwa ni watu ambao walikuwa wakitupenda na sisi tulikuwa tunawapenda. Kwa hivyo vijana tuliokuwepo sasa hivi, viongozi wetu tuwajali, na itatusaidia baadaye. Namna gani kiongozi wako unaishi naye, hata kama kuna kasoro kasoro kubwa, basi jitahidi kwamba kuwa mstahimilivu.
Lakini pia nawaomba ndugu zangu kwamba katika kazi kunataka uvumilivu, katika kazi kunataka uadilifu, na katika kazi kunataka uwajibikaji. Na hayo mambo matatu muhimu, endapo tutayazingatia, basi tutakuwa wafanyakazi wazuri. Kwa hayo tu machache, nimefurahi sana, ingawa nimefanywa surprise kubwa, sikujua hata nimeambiwa kuna mkutano. Nafika hapa nakuta kumepambwa na ghasia, kasema leo kuna nini? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana katika siku zangu zile ambazo za kuzaliwa, kukua, kuolewa, kuzaa, lakini hata hii imekuwa siku kubwa kwangu.
Mimi kwa vile nimeanza kazi 81 mpaka hii 2001 na miaka 40 ya kazi. Tunashukuru huko tulikokuweko, sote tumeondoka na afya njema na certificate tumepewa za kufanyia kazi. Certificate zile ni kumbukumbu. Na nashukuru tumeondoka sote wazima, hakuna mtu ambaye alikuwa hakufika muda wake akafa au akapata matatizo yote. Hilo la kushukuru. Si haba, tumefanya kazi salama usalimini na tumemaliza, bado tungali wazima. Wengine ukimwambia nimestaafu mi, umestaafu wewe, mbona mdogo? Kila mtu na maumbile yake alivyojaliwa nao Mungu. Kama wewe umemkaribisha mtu akapata cheo, ndio riski yake kupanda cheo, wewe uliomsomesha pale ukawa uko pale. Hilo la kushukuru Mungu ndivyo alivyokupangia. Muhimu kinaa cha roho. Ukisha kinai roho yako hupati shida popote pale. Na mie nashukuru kinaa nacho. Nafikiria wengi wenu mmenikuta hapa, lakini elimu yangu bado iko pale pale, mshahara wangu bado uko pale pale, na survive kwa kile kile kidogo changu kwa kinaa. Kwa hivyo nawahusia wanangu, ndugu zangu, muhimu kinaa, usiwe na pupa. Mbona kaja leo kanipita mshahara, kafanya nini? We kinai, Mungu ndipo alipokupangia.